Yani follow, usinilete mikosi, akinipenda Mungu inatosha. Ukiniona kucha nipo ndani, sina tatizo na majirani, ila sitaki unijue kiundani, akinipenda Mungu inatosha. Yes, ninapenda marafiki wale wanaokwepo wakati wa ziki, sio wanaokuja deal zikitiki. Sipendi urafiki, akinipenda Mungu inatosha. No, no, no.
Akinipenda mimi inatosha Baba, inatosha Baba.
Yes, I don't need nobody, I don't need nobody.
Hapa Mwana Has Billion ni Konde na pembeni ni mrembo mdada mwimbaji wa mziki mwenye sauti yake pia kwa namna moja ama nyingine, Abby Chams. Weka wote wanafanya yao, wote wanaoneshana ukali wa yale ambayo Mwenyezi Mungu amewajalia. Wakati Konde akiwa anaonesha ukali wa kuimba, of course moja kati ya nyimbo ambazo tayari ameshazitoa, Abby Chams anaonesha pia ukali wa yeye pia kuimba kwa kutumia moja ya vipengele ambavyo pia na yeye anaviweza zaidi, kupiga piano, kuchezea vyombo, yani ala za mziki. Na mimi kazi yangu of course sio kuongea, ni kukuacha uweze kuifahamu hii story kwa detail zaidi. By the way, ni kuache na hii video, lakini siwezi kukuacha bila kusogezea moja exclusive updated kabisa ambayo nimeisogeza kwa ajili yako kutoka kwa moja kati ya mameneja ambao wanachambua uhalisia wa maisha na Kiri na Chidi ndani ya Konde Gang, lakini namna ambavyo pia wanapata tabu kuhangaika. Hajasahau kumgusia pia Konde. Hey, tungane pamoja. Hey, up to Z.
Na kukosi, yani follow, usinilete mikosi, akinipenda Mungu inatosha. Ukiniona kucha nipo ndani, sina tatizo na majirani, ila sitaki unijue kiundani, akinipenda Mungu inatosha. Yes, ninapenda marafiki wale wanaokwepo wakati wa ziki, sio wanaokuja deal zikitiki. Sipendi urafiki, akinipenda Mungu inatosha. No, no, no.
Akinipenda mimi inatosha Baba, inatosha Baba.
Yes, I don't need nobody, I don't need nobody, yeah, yeah.
Nifahamu kwa hiyo yale matusi ambao wanasema Konde anakurupuka, haangalii management yake sijui nini, kumbe sometimes ni vitu ambavyo unaweza kukuta havipo, mameneja mna hustle usiku na mchana.
Mimi nikwambie tu kitu kwamba watu wasikalili. Yule Konde yule anapambana, anajua kesho yake kwa sababu anapambana, na ndio maana wengi hapa katikati anakwambia alikuwa anatoa nyimbo fanya hivi. Hapana, ni yake anategemea, kwa sababu huwezi jua ipi itachomoka. Kwa hiyo iko hivyo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Unajua hapa katikati au tuseme huku nyuma ilikuwa kwamba wengi walikuwa wanachukulia mziki, umeelewa, ni kama uhuni. Umeelewa? Mziki ulikuwa kama uhuni, lakini sasa hivi tunashukuru kadri siku zinavyozidi kwenda mambo yanaenda yanabadilika. Ina maana kwamba mziki imekuwa ni biashara na mziki ni kazi kama kazi nyingine. Umeelewa? Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba leo hii ukawa tayari unaweza kuwekeza na ukafanya mahitaji mengine na ukafanya maendeleo makubwa sana kupitia mziki. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mziki ndo kila kitu pia.
Ndio kila kitu. Okay, sawa. Kwa hiyo umeamua kutoka nje ya swali langu. Mimi nikasema tukajua mziki ndio kila kitu, kumbe mna mambo yenu, lakini bado nasisitiza mziki ndio kila kitu.
Mziki ndo kila kitu kwa sababu narudia tena kwamba huko nyuma tulikuwa tunajua kabisa mziki, na hata leo hii ukimwambia mtu, ulikuwa ukimwambia bwana mimi nasimamia msanii, alikuwa anakukatalia, anakwambia wewe unasimamia wahuni. Lakini sasa hivi umekuwa kwamba kwanza meneja, kama nashukuru kama mimi nimeweza kupata mafanikio kupitia umeneja, kusimamia wasanii, kwa sababu nimeanza kusimamia wasanii tofauti tofauti. Nashukuru kwanza, namshukuru sana, nilianza na Naso, Best Naso.
Best Naso ambaye afu hiyo mimi sikuijua. Best Naso, heri nirudi kijiji.
Nilianza naye.
Okay.
Baadaye nashukuru Mungu kadri ninavyozidi kwenda nikajikuta tayari niko tukawa partner, kwa sababu Best Nasso na Nay ikawa ni kitu kimoja, eneo ya Mitego, kwa hiyo tukawa pale, kwa hiyo tukawa partner.
Leo mitego. Okay.
Umeelewa? Lakini hapa hapo sio Best Nasso tu, lakini niko pia na
Dudu Baya.
Dudu Baya.
Takuja hiyo.
Pia niko na Dudu Baya. Kwa hiyo ni kitu kinachokuwa kwamba unavyozidi kufanya kazi na jinsi ajira inavyokuwa, ina maana tayari unazidi kutengeneza wigo, hiyo yote namna ya kutafuta riziki.
Sawa sawa. By the way, moja ya maswali mazito ambayo najua hata mwana Has_Billion anasubiria ni Killy na Cheed, ambapo nakuja utuelekeze kwa undani zaidi. Kazi ya manager kwanza huaga ni ipi haswa anapokuwa anamsimamia msanii?
Kazi ya manager ni kusimamia kazi za msanii. Ni mfano, sawa, kujua kwamba msanii anarekodi kwa wakati, sawa, msanii anafanya video kwa wakati, umeelewa, msanii anafanyiwa promotion kwa wakati, hivyo na vitu vingine vingine.
Au unakuwa unapambana hivyo vyote hakikisha vimekaa sawa?
Una uhakika kwamba vitu vimekaa sawa, umeelewa?
Sawa. Sasa issue inapokuja ni pale unapo manage msanii halafu yuko kwenye recording label, kwa sababu kuna promotion kwa wakati, umesema recording kwa wakati, interviews maybe kuja HBTV kwa wakati na vitu vingine. Huwa hamwaingiliani kabla sijakuja kwa Killy na Cheed, yani huwa haiwaumizi?
Kutumiza
Yani kunakuwa na wasanii zaidi ya mmoja
sawa, yani ukiwa hapana, kwa sababu ratiba zile zinakuwa zipo, kwa sababu kila mfano labda una wasanii zako watatu, si ndio?
kuingiliana kwa ratiba labda
Lakini hao watatu, wa kwanza unaweza ukafanya, kwa sababu huwezi ukatia hela kwa wakati mmoja, kwa sababu unaweza kukuta meji hiyo hela labda muda huo huna, umeelewa? Kwa hiyo utakuwa unaenda kwamba leo labda huyu kaachia video, kaachia kazi, utapambana nayo kuisogeza ifike muda sehemu fulani, umeelewa, ili uachie nyingine, kwa sababu huwezi ukaachia pamoja, kwa sababu utajikuta unaweza kaua kazi nyingine, unaharibu.
unaharibu
Kwa hiyo unaweza ukatoa nyimbo nani, ukasupport kwa msanii mmoja, ukaenda naye labda ikaenda ndani ya mwezi au ndani ya mwezi au mwezi na kitu, ukaenda tena sehemu nyingine tena ukaenda kwa msanii mwingine.
ukaachia nyingine. Sasa hapo nilitamani sana nisingie kwa Killy na Cheed haraka ili nipate kwanza uhalisia wa kazi na wanamuziki ambavyo umeshafanya nao wote hao na vitu vingine. Unanilazimisha niende kwa Killy na Cheed. By the way, Killy na Cheed wamekuwa nje ya Konde Gang rasmi. Wewe ni manager, unafanya kazi na wasanii hao na wasanii wengine, lakini pia umekuwa ukipambana nao kwenye show na vitu vingine. Kwa mbaya na kutazama kwa mara ya kwanza, ni vitu gani ambavyo vinaweza vikapelekea kwanza msanii kujitoa kwenye recording label, especially Killy na Cheed? Watu wafahamu, unahisi ni nini ambavyo hatuvifahamu vinaweza vikasababisha wasanii kama hao kujiondoa kwenye recording label?
Msanii anaweza akajiondoa kwenye lebo kwa sababu msanii anapokuja yani kwamba unapomchukua ukaja kuanza kummanage, ina maana yeye mwenyewe anakuja na kwanza, cha kwanza anakuja na yeye mwenyewe anataka mafanikio, umeelewa? Sasa mnapokuja labda akaona huenda labda akaona kile alichokuwa anategemea hakipo, labda huenda promotion ikawa sio nzuri, la kwanza. Pili, ikawa kwamba yeye namna ya kuwa labda anahitaji back to back. Unajua wasanii wanahitaji kwamba kipindi hichi nijitahidi sana nitoe magoma, umeelewa, ili aweze. Na sasa hivi wasanii wengi wanapenda back to back, umeelewa? Sasa unajikuta kwamba wewe labda meneja unakuwa tayari una wasanii wengi. Sasa kama ukishakuwa na wasanii wengi, ina maana ule mzunguko mpaka uje mkute, anaona kama anachelewa, umeelewa? Yeye anaona kwa sababu tayari ana haraka ya kufika kule, umeelewa?
Kutoka chapa.
Sasa anaona ule mzunguko mpaka uje umfike, anaona kama atachelewa. Kwa hiyo unajikuta kwamba tayari anafanya maamuzi yaliyokuwa sio sahihi. Kwa sasa tukirudi kwa kina Cheed na Killy, huenda labda hicho kitu uvumilivu, kwa sababu unajua kikubwa ni uvumilivu, umeelewa? Kwa sababu pale nikiangalia Konde Gang Kuna Ibra, sawa, kuna Angela, kuna yeye Chidi, kuna Kili, pia kuna Konde. Umeelewa? Sasa unajikuta kwamba paka yani kama alianza labda Konde, si ndio? Paka ije mzunguko uje uishe. Ina maana huyu sasa tayari kakaa kwa muda gani?
Muda mrefu.
Umeelewa? Kwa hiyo ina maana kwamba na mwenyewe msanii kama anakuwa na akili, anaweza kawa na nani? Ina maana yeye anatakiwa ajipambanie pia naye. Ajue namna gani kwamba huu mzunguko unapokuwa upo, mimi naamini na mimi nifanyeje? Kwa sababu usikae unategemea kwamba kwa sababu kuna uongozi basi uboteke.
Utakufanyia.
Umeelewa? Unatakiwa kwamba kipindi hicho kwenye huo mzunguko wewe na wewe ujitahidi uweze kufanya hata bana na mimi na kivideo hichi hapa au labda na kivideo hichi acha nikipeleke japo hakina nguvu hivyo, lakini ni lazima ushirikishe uongozi.
Najaribu kuimagine kumbe kuna issue nyingi ambazo mtu anaweza kuwa anafanya. Wakati wenzako wanachia ngoma ngoma ngoma, wewe unaweza kuwa unapambana labda na promotion ya hizo ngoma zako zichache ulizoziachia.
Kweli unaweza kuwa unajitahidi wewe mwenyewe unaipambania kufanya promo. Umeelewa? Kuna sasa ukikaa
Ama show labda.
show haikulazimishi kwamba wewe show ndo usababishe kwamba eti wewe ndo uweze kujipambania. Show ile una maana unatafutiwa.
Ni management.
Ni management. Umeelewa? Huwezi wewe ukaandaa ukatafuta show. Hapana.
Sawa.
Nadhani hiyo inakuwa iko kinyume sana. Kwa hiyo ukirudi wakina Chidi na Akili, huenda labda uvumilivu tu umewashinda. Umeelewa?
Sema Konde anaachia mingoma sana.
Sasa Konde, unajua nikwambie kitu? Konde anaachia. Na mimi nikikaa nikiangalia naona kama wanaenda sawa. Umeelewa? Kwa sababu hapa katikati kama Konde nikiangalia alikuwa anajitahidi sana
Kuachia.
kuwapa nani hapa katikati aliachia Kili.
Kuachia nafasi.
Umeelewa?
Alitangaza kwamba hatoachia ngoma.
Baadaye akaja nikamuona Iba kaachia. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana tu kwamba ni uvumilivu uliwashinda, na mziki niwaambieni kitu, ni subira. Umeelewa? Unaweza ukatoka hapa ukaona hapa hapafai, hapa hapafai, ukahama, utajikuta unapoteza, na kila unapoenda unaanza upya. Umeelewa? Unajikuta sasa unaanza kusema da, bora ningebaki kule. Lakini mimi naamini sisi huwa tunakutana na lawama sana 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 sana, lakini mara nyingi wasanii huwa hawapewi lawama, lakini mameneja wanapewa lawama sana.
Manage. Sasa sisi of course hatuwaoni nyie, mara nyingi tunaonaga wasanii. Kwa hiyo kumbe tunavyoona wasanii hawafanyi baadhi ya vitu, wao wanashusha lawama kwenu pia.
Huwa mara nyingi sana, kwa sababu anaweza leo hii msanii akikosa utasikia uongozi wake mbaya, au akashindwa labda ukamkuta kama anafanya vizuri lakini anashindwa kwenda, unasikia uongozi wake sio mzuri. Lakini uelewe kwamba hata sisi wenyewe uongozi huwa tu kama tunakwenda, msanii anakuwa na juhudi ya kufika kule, na hata wewe meneja unaweza ukapambana namna gani ya kuweza kupambana ili afike kule. Mara nyingi lawama huwa anapewa uongozi.
Uongozi
Umeelewa? Msanii siku zote yani akikosea utasikia uongozi wake sio mzuri.
unazingua.
Unazingua. Huenda hawaangalii kwamba labda msanii kazingua. Umeelewa? Ni mfano hata hii ya kina Chidi na Kili, unaweza kukuta huko nje watu kwa sababu huenda hawajui vitu vya ndani.
Hatuoni vya ndani. Yeah.
Unaweza kusema kule Konde Gang, kule inaonekana hakuna kitu, inaonekana da uongozi ule uko chini sana.
Na hizo lawama tunaziona mara nyingi.
Utasikia unaona Wasafi au unaona wapi?
Wamejipanga.
Wamejipanga wale. Lakini hakuna hivyo vitu, ni watu wanashindwa kuweza tu kuelewa ni namna gani ya kuweza nani. Pia hata wasanii huwa wanazingua, kwa sababu usiweke tu kwamba lebo fulani kwa sababu pale ni wanyonyaji si nini, hapana. Hakuna, kila mmoja, kwa sababu leo hii msanii akitoboa akiwa na level fulani, na wewe manager unapata riziki yako.
Unapita, unapita, unapita.
Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kukubali kwamba amnyonye tu msanii.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
TV,